Hey, uncle.
Ah, yes.
Hey, mi nimeona nikaa nimeboeka.
Ah, nisalimie kwanza hadi venye umeamka hujanisalimia. Ndio umeamka saa 5.
Eh, nimeamka.
Feel at home, feel at home, unalala venye unataka, kula kitu unataka, ukitaka maembe iko huku kwa shamba, sawa? Avocado kila kitu.
Nilikuwa nakuuliza kama naweza toka hivi ni reconnect na nature kiasi tu.
Ah, kutoka hivi?
Yeah, I just want to have a walk around.
Ah, si watch kwanza ma TV hapo, ma series. Nini TV?
TV na bao nimelala nikiwatch hadi series.
Oh. Ah, unajua ni vyenye sasa si ndio umefunga nongoni ndio ukakuja huku kutembea huku kwa anko yako. Angalia huku mashamba hadi hujatembea huku. Umeona ile mwembe inatoanga tatu tatu?
Nilipelekwa huko ile siku nilifika.
Oh, na ile ingine avocado yenye inatoanga maembe.
Nimetembea kwa shamba yote. Sasa nilikuwa naona ingekuwa tu vizuri nikitoka huko tu ni reconnect na nature, nione huku nje venye kunakaa.
Oh, kureconnect. Oh, ai, sasa naelewa sasa. Unajua wewe ni msichana.
Yeah, nitembea hadi kwa mto. Nimesikia kuna mto kubwa around.
Ah, iko lakini sasa siwache basi nikuitie Kimani akupeleke.
Ah, naweza tembea peke yangu.
Ah, hapana, ai, hapana, wacha akupeleke ndiye anakuonyesha hii ni mto, anakuelezea, akupee nini security. Sawa?
Oh, okay.
Kimani! Kimani wewe. Kuja hapa, kumbafu. Yes. Ama msichana utokeaje peke yako? Acha uende na security, huyu ni bodyguard nimekupea. Sasa, umeamka?
Hapana.
Unaamka aje saa 4? Ulikuwa unafanya nini hadi saa hii?
Nilikuwa naangalia mbuzi, kuna kambuzi nimeona kanataka dawa kwa hapa nyuma.
Achana na hiyo mbuzi, si ya maana saa hii. Sasa peleka huyo nchundi aonaone huko. Utakuja utashughulikia hiyo.
Na mbuzi?
Hiyo nitashughulikia.
Sijafunga.
Ah, nitashughulikia hiyo, niachie hapo.
Ah, nataka kupeleka wapi?
Unataka tu kwa nature walk. Nitembee nifike hadi huko kwa mto nione venye huku kunakaa. Yeah, nimesikia kuna forest, like I want to reconnect to the nature.
Oh, si ni sawa basi.
Na hajaelewa na Kisungu, mwambie na nini ni Kiswahili.
Nataka kutembea tembea huku tu nione.
Na unajifanya umeelewa nini?
I have gotten everything.
Yeah, yes, yes.
I'm good.
Yes, si mtaenda na yeye.
Okay.
Sawa.
Umchunge wewe, sawa?
Niachie. Sawa, Twende.
Wewe. Wewe Kimani.
Si tutoke hivi sasa.
Okay.
Na najua siwezi kufungulia mlango ya gari lakini hii ya gate naweza kufungulia. Sasa imagine hii side kuna kuanga na ni urban kidogo. Lakini sasa wewe umetoka urban. Wacha nikupeleke huku chini mahali maji badala ishuke inapandaga mlima.
Okay, twende hiyo side.
Si unaona?
Yeah.
Sasa unaona sasa? Ni huko sasa. Pale hivyo ni ile damu inaitangwa side za Wasonyiro. Ile side za. Wenyewe river ili branch hivi kapata kakona kamoja kame divert kakaingia hivi ndani alafu river ikaendelea hivi.
Oh, I used to read that in geography.
Alafu bado tunaenda kuogelea hapo. Kama unasikia kuna kitu inaitwa Dufu Mpararo.
What is Dufu Mpararo?
Mahali mtu anaingia hivi ana tutu, tutu, tutu.
Oh, swimming.
Si ni hiyo sasa?
Kuna swimming pool huko.
Ai, wapi? Kimani. Woza. Ai. Ah, huyu ni jamaa fulani anapenda kunikopa kopa sana huyu.
Oh.
Anaitwa Nyoto. Anaweza kuwa anakuja kunikopa tu baadaye. Wewe ni anafurahia hivyo.
Ai.
Ai.
Marada.
Safi man.
Ni aje? Ai man, Kimani uko na new catch, naweza nishtua nikuje nimuone.
Kila masaa unafikirianga wasichana tu. Mimi ni huyu ni kazini yangu. Patie respect bana.
Oh, ni kazini yako.
Na unaona venye sisi tunatoanga mali zimeiva. Hii ni product.
Kwa vipi?
Hii kama ni kuja na mahari mimi ndio nitakuwa pale treasurer.
Ai,
Hapo hakuna chini ya mita 3 hapo.
Ufanye mambo yako.
Eh?
Ufanye mambo yako.
Hii siwezi kupea wewe. Huyu jamaa usimkupe. Huyu jamaa anawekanga watu mimba.
Ai.
Anaondokea.
Kimani acha hizo. Ah, uko fiti?
Hebu fanya aje? Unaniwestia time. Kuna mahali nitafaa kwenda saa hii. Hebu niambie kitu unataka tuende.
Ah, ni sawa basi, nilikuwa nauliza aje. Hadi nilikuwa nataka kuja kwenu kukutafuta. Jana uliniambia utakuja unifichie adapter yangu na pale sikuipata, kwani uliweka wapi?
Si hapo kwa fence hapo kwetu. Si unajua mahali tunafichanga?
Ai, sasa Kimani, si nilikuja nikatafuta na sikuona.
Si hapo kando ukiangalia si kulikuwa na kajiwa kalikuwa hapo kando.
Sasa nilitoa.
Ai, uko sure ukuchukua?
Sikuona, Kimani ulinienjoy.
Fanya aje, si turudi hivi basi niende kuchukulie.
Twende.
Ngoja. Na Na kazini yangu sasa itakuwaje?
Oh, by the way huwezi muacha hapa. Ama tuende naye. Ama ufanye aje Kimani?
Hapana, wewe.
Juu ni wewe ulificha. Si uende uchukue ukuje utupate hapa na yeye. Alafu muende kwenye mlikuwa mnaenda.
Sawa basi. Oh.
Haina shida, nitamwambia venye naitwa.
Oh, si ni sawa basi. Sawa.
Sawa, teke teke man.
Sai sai tu.
Ati umesema unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Oh, unaitwa Judith.
Yeah.
Usikii na mimi naitwa Nyoto. Mimi ndio the best friend wa Kimani.
Okay.
Actually mimi hata unajua mimi nakuwa na pesa, yeye hakuangi na kakitu. So sometimes mimi huwa namuokolea.
Okay, alikuwa ameniambia anipeleka kuona around Ewaso Nyiro River.
Oh, alikuwa anataka kukuonyesha nature.
Yeah.
Oh, ama tufanye aje? Niko na idea. Unajua pia najua huku si unasikia huku ni kwetu. Before akuje ama atufikie huko, si tuende nikuonyeshange. Alafu atakuja tu tuone, si ndio?
Okay.
Juu obvious kama hiyo niendea ni yangu, si ataniletea.
Okay, tunaweza enda basi.
Tutembee atatufikia. So umesema kwenu ni wapi? Hebu kwanza goja msichana.
Save my ribs.
Nikuulize aje? Kwani wewe ni wifi?
Hai, kwa nini?
Juu tangu tupatane pale chini time yenye Kimani ametuacha, bado unasikia niko connected kwako.
Hai, we stop.
Alafu pia kuna venye nashindwa aje. Kwani wewe ni malaika?
Hai, kwa nini?
Hai, kuna vile unakaa mrembo hadi naona ama Mungu alikutuma ukuje unichukue.
Yeah, so funny, stop.
Ama Mungu, si unasikia Mungu alichukua siku 6 kuumba hizi vitu zingine. Hiyo siku ya saba yenye alipumzika, ni kama alipumzika akakuumba wewe. Juu design uko mrembo. Haikosi alikuwa anachukua kapati kadogo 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 kila mtu anakuja anakuwekea.
Oh, guy, mtu akikuangalia hivi haraka hivi. Like mtu akikuangalia hivi anaweza dhani wewe ni mtu mbaya.
Ai, kwa nini?
Akikuangalia haraka your vibe like yeah. Like kuna bamba tu like your Yeah, na pia forehead yako kuna venye ni smooth and shining than my picture.
Oh. Niko na vibes, eh? Hapo kwa forehead sasa. Unajua hii sasa hii inakuwa ni inheritance. Unaona babu ya babu ya nyanya yangu alikuwa na hii forehead. Sasa ikakuja ikaachiwa anko yangu, but sijui vile kulifanyika ikatoka kwa anko yangu ikakuja kwa familia yetu sasa ikanipata mimi.
Ah, mligongewa lakini ni kubwa.
Inakaa fiti?
Yeah.
Imekubamba. Ikikaa hivi kwa ubali hivi ishaini hivi sina bamba. Sasa mimi ni urembo yako imekubamba na wewe umebambika na forehead yangu. So kuna venye
Yeah, hiyo forehead like venye ni smooth, shiny, big hivi kama runway ya ndege, like it's cute.
It's cute, eh? Like me, like you, eh?
Alafu kwani wewe ni zebra?
Nini?
Haki uko na mistari.
Ah, wewe wacha.
Wewe na mistari.
Utanimaliza. Usikii mimi kwanza tangu nizaliwe sijaipatana na msichana mrembo kama mimi, hata na shida. Hii ni baraka kubwa sana.
Ah, wewe bwacha zako.
Ah, hebu tufanye aje? Tulikuwa tunaenda kuona nini na huku, si ndio? Ai, ni nini? Kwani uko njaa?
Akina kiu.
Oh, ni kiu. Ah, usikii sasa hapo ndipo naingilia. Usikii hata unaweza niita maji ya uzima.
Ai, mbona?
Juu hiyo kiu yako naenda kukumalizia.
Hebu tena uimalize sasa.
Tufanye aje? Basi tulikuwa tunaenda na huku ni kuonyesha hizo na nini? Hizo mawe Sonyiro. Tufanye aje?
Sasa kwani ndo wapi?
Kwetu, si tulia nikupange. Badala ya tuende na huku, si tuende kwetu kwanza, nikupee maji ukunywe. At least hiyo kiu iishe.
Okay, twende.
Pia unajua ni vizuri ujue kwetu at least hata next time ukikuja kutembea, si unaweza kuja hata kwetu, si ndio?
Nikupitie. By the way, uko na vibe.
Niko na vibes, eh?
Nilikuwa nadhani nitaboeka, lakini kama kuna watu kama wewe, by the way naweza ishi huku forever.
Ai, na bado usikii ni mwanzo. Bado safari. Tufanye aje?
Ah, twende unipe maji nisikupe.
Badala ya waste time twende.
Sasa umesikia? Hebu fanya aje? Hebu kwanza simama hapa nikuambie kitu. Sasa unaona si nilikwambia aje? Kimani ni rafiki wangu, si ndio?
Najua.
Lakini sasa si unajua pia, unajua tabia za wazazi wenye wako na tabia twingine to wazazi kuna watu wapendangi wakikuja kwa, unaona? Sasa mzae wangu kuna venye huwa anazusha hata kangi likikuja na mavijana huku ama watu wageni. Lakini sasa wewe juu ni mgeni, wewe unajua ni mgeni wangu. Na umesema wewe unataka maji. Sasa si unataka niende nikupee maji? Lakini juu hajakuzoea, nilikuwa nataka ukaekae hapa, niende nimpange, alafu kuja nikupee maji, unacheki?
Seriously hapa kwa jua na si ni maji tu, kwani ni nini nachukua huko ndani?
Zi, ni 1 minute. Unajua sasa ni mzae na ni mimi namjua, sio lazima nimpange, unacheki? Sasa nilikuwa nataka wewe nikuache hapa, niingie nikimpanga. Unaona ukimaliza kama 1 minute, uingie, ukifika tu hapo nje hivi on your left utaona nyumba iko hapo. Sasa kuwa nimefunga, utaingia, utakunywa tu maji hapo. Ni sawa?
Okay.
So si utulie hapa niingie hivyo alafu ukam, sawa?
Sawa.
Haya. Ah, mzae.
Yes.
Ah, bado uko?
Ndio unarudi. Mimi naenda wapi? Si huku ni kwangu.
Oh, na mimi nikiwa nimetokea tokea. Ndio nimesema nirudi.
Kazi yako ni kutokea. Kutokea kuenda, hakuna kitu nasaidia hapa. Nyumba hata huwezi tengeneza. Hii ni nini nyoto? Tangu nikuwekea mabati nikakwambia upake rangi. Haukutengeneza nyumba?
Sasa sijaipata kazi.
Unajua kwa nini nilikukatia stima? Si nikuweka hiyo ufa unaweka sauti kubwa watu warali huku.
Sasa mzae, na mimi ni mtoto wako, unataka kusema hadi stima hakuna?
Mimi acha nikuambie kitu moja kenye nimekuja kuona hapa. Wewe sasa umekuwa mtu mkubwa. Unasikia? Na naona kama tunasumbuana.
Lakini si bado mimi ni wako.
Sikatai, hata naona forehead ulichukua yangu. Lakini mimi sikatai, lakini kitu unaona hapa tunabebana ufara ni hiyo unatoka hapa usaidii kazi yoyote. Kama umefikisha miaka siwende ukae na kwako, kuwa na boma yako.
Kazi nitafanya kama shida ni kazi tu. Lakini mimi
sasa saa hii ngoja nikuulize saa hii, majani ya ng'ombe iko wapi? Ng'ombe zinalia huko kwa boma, hakuna maji, hakuna nini.
Si nitachuna tu ama nitoe ng'ombe nizipeleke juu, kuzipeleka hata ndio rahisi.
Kuongea ndio unaongea nyingi sana. Mimi nataka actions. Na ukiendelea hivi hata sioni ukioa wewe.
Sasa kuoa sasa na kazi imekujiana wapi?
Haya, wewe endelea, jitawale, huku ni kwako. Jitawale.
Nitaoa tu nikifikisha Alafu mzae, by then nikuulize.
Ni sawa, ni sawa.
Ujaona kile kitu kinakula kuku kiliuawa na hapa?
Ha, kigani hikio?
Nilikipata na hapa chini.
Hii mugusu. Na simekuwa ikinikulia kuku zangu kuku ile karibu nimalizie kuku kwa iko wapi?
Iko na hapa chini. Sio wewe unasema hakuna kitu mzuri nafanyanga. Si hiyo nimekuambia na huku unajua. Kiko na hapa chini, hebu kuja Kuja uone.
Hebu nionyeshe nione kiko wapi. Hiyo kimekuwa kinikulia kuku yangu. Hiyo kitu nilikuwa nimeiwekea mtego na huku kwa shamba na sijui kwa nini haikushikwa.
Hiyo kitu iliamua imalize kuku ni kama ni zake. Ai. Usikie ilikuwa hapa.
Hapa.
Kilikuwa kimelala hapa.
Mimi sioni kitu. Nyoto umeanza kukua mtu wa uongo.
Si mimi nakwambia mzee, unaona asubuhi nikipita hivi nilikipata kimelala hapa. Unajua kinakuwa na meno imekaa hivi. Kilikuwa kimelala hapa.
Hai, na mimi sikioni.
Ama hizo mbwa zimekibeba.
Hiyo ni basi ubo imechukua hiyo.
Lakini uzuri ni ati hakiko kishaku.
Hiyo ikipatikana na mitego nitaseti kuseti huku kwa shamba. Zinastahili kushikwa.
Saa hii kuku sasa zitapumua.
Si ndio?
Lakini ni sawa tu. Alafu mzee nikuulize. Kwani wewe uendi chama na nimeona watu na hapa huko kwa mama nani wakiingia kwa Magere?
Si chama ni saa 8. Chama ya wazee hiyo ni si saa hii. Saa hii mimi nataka nipumzike kidogo hapa.
Oh.
Chama ni saa 8 nitaenda hiyo masaa ingine.
Ni sawa basi. Ni kama kikitu kilikuliwa na mbwa hakina shida.
Haina shida.
Lakini uzuri kuku zako mzae zitapumua sasa.
Si ndio?
Kilikuwa kimenishtua.
Hata mimi nilikuwa na shida. Tutakishika lini?
Sasa mimi mzae, mimi nataka nijiekelee kidogo. Alafu sasa si kazi nitaanza kufanya kitu saa 8 hivi.
Uchangamuke. Juu mimi Kenya najua si hakuna mtu lazy kwa hii boma.
Nitafanya mzae.
Si ndio? Uchangamuka. Mwanaume ni kujituma.
Ni sawa, usikuwe na wasiwasi wewe.
Na kitu kingine, hebu kuja kwanza hapa Nyoto. Tengeneza nyumba, angalia nyumba ya brother yako venye inakaa vizuri. Na ni ya bao, yako ni ya mabati. Na unaachilia nyumba hivi. Hii si ni rust hii. Hii rust si ukikatwa hapa na hii mabati na iko na kutu, si utakufa?
Nikipata pesa nitanunua karangi nipake pake.
Changamuka, changamuka.
Sijapata kazi bado. Sawa mzae.
Kuna hiyo security light fulani nilikuwa nimeweka hapo kwako, si unipatie niende niweke pale kwa nini kwa gate. Juu ya usiku kuna kuwa na giza sana, kukuwa na mwangaza. Uko tu hapo, acha nijichukulie.
Oh, sawa, Acha nikupee mzae.
Wacha, eh?
Mzae, acha nikutolee.
Ni sawa, toa basi, haina shida. Nilikuwa nimeweka hapa kwako, ndio hiyo masaa ingine.
Ndio hii.
Oh, hii itasaidia.
Unajua si vizuri kuingia ingia kwa vijana.
Oh, haina shida. Wacha nenda nikashughulikie. Nikuweka tu pale kwa gate kukuwe na light huku ndani.
Alafu mzae, Nimekumbuka kitu.
Yes.
Unajua tangu nianze kuimprove kwa shule ni juu yako.
Si ndio?
Juu umekuwa ukinipea advice. Kwanza nakumbuka kuna siku uliniambia bad friends huwa zinakuja na bad behaviors, alafu unapata umepata poor performance.
Exactly.
Sasa kuna huyu rafiki yangu huyu anaitangwa Kimani.
Huyu si namjua.
Si ulinikanya kutembea na yeye.
Huyo usiwahi tembea na yeye, ni mwizi mvutaji bagi.
Kwanza
Hata kuharibu huyo, mimi siwezi taka kukuona karibu na yeye.
Juzi tuliendanga na yeye na huku akiwa na akina Mose ananiambia tu aniwashie, nikakataa.
Unawashiwa nini hiyo? Kama mtu hawezi kuwashia life yako ikuwe future, brighter future. Huyo si mtu wa kukusaidia.
Sasa hadi leo alikuwa ameniambia atakuja huku na mimi juu uliniambia niache kampani yake.
Yani
Nikiwa nataka akikuja nikiwa nimelala, umwambie si huko.
Huyo hata akikuja nitatoa mbio hapa na rungu.
Si ndio?
Hakuna haezi, hana chance ya kukuja kuniharibia mtoto wangu.
Umfukuze. Mimi sitaki kampani na friendship ya watu wabaya, watu wanavuta bangi, hata nipoteza.
Sasa wewe sasa ndio umeanza kunisikia.
Si ndio? Mimi nilisema saa hii nitakuwa na
Unasemaga asiyesikia la mkuu Sasa wewe sasa huwezi vunjika.
uvujika guu.
Wewe uko sawa.
Saa hii nafuata father's footstep.
Ndio.
Ndio.
Sasa shika handshake.
Akikuja umwambie si huko mzae.
Umenifurahisha. Umenifurahisha leo. Sawa, haina shida.
Haya.
Sikuja hapa, unaenda wapi? Hata huwezi salimia watu. Yaani umekosa adabu. Huwezi ona hata huu ni mzazi umsalimie.
Ni kwa Nyoto.
Nyoto unamtakia nini?
Kuna shughuli kwa nataka kuchapa na yeye.
Shughuli gani? Kama ni bagi unavuta vuta peke yako. Wacha kuigiza mtoto wangu hapo ndani.
Hapana, mimi sio wa hiyo nini.
Wewe si wewe mwerega, wewe ni wa mwerega gani? Wewe ni mwizi, si ndio?
Hapana,
Hata hii macho nimeangalia nikaona hii ni wewe ni mwizi wewe.
Siku hizi nimekuwa altar boy.
Altar boy. Kewani, si ndio?
Nimebadilika. Si yule Kimani wa kitambo, sasa ni Kimani mwingine mpya. Mwenye roho ya upesi.
Ya upesi. Ya upesi sasa ndio uonyesha Nyoto kuiba, achomwe huku.
Bana, si hata simu.
Tunawajua sana wewe, si nilisikia ati hiyo story ulipea msichana wa Wajeri mimba.
Kwanza Nyoto
mpaka saa hii na ukaruka hiyo mambo nadhani tujui. Si hiyo kesi ilikuwa pale kwa chief?
Hiyo haikuwa yangu. Hata wewe, hata ingekuwa wewe ukiekelewa ungekubali. Mbona huku angalia mtoto alitoka akuwa kama mtu mzungu.
Sasa Usikae ni kama mimi unani address, mimi ndio nakuaddress, mimi ndio mzazi hapo.
Mimi nakaa mzungu.
Unasikia?
Nyoto wako huko.
Nyoto hayuko. Hayuko, hayuko.
Hayuko.
Na sitaki kukuona kwa hii vicinity. These are private premises. Unasikia?
Wacha niende niko.
Hakuna kwenda unaenda ama unaona kama unataka kujifanya mjanja, wacha niingie kwa store hapa nirudi hivi tuweze kuongea tukielewana. Ama nifungulie ubwa.
Bana, acha tu niende.
Na ni unangoja nini? Unangoja firibi? Ah we, tunawajua sana. Good for manure. Fanya hapa ati Nyoto Nyoto.
Mzae.
Ni nini?
Unaweza umeona Judy?
Si nilikwambia umlinde.
Hajarudi?
Wapi? Si mlienda na yeye, hajarudi aje?
Sasa usikii mahali nimemwacha sasa sijui kumeenda aje.
Ai, mlikuwa na nani?
Na Nyoto. Alikuwa amenituma nimchukue kitu yake mahali nilikuwa nimemfichia hapo kwa fence.
Unatia aje msichana Nyoto wewe? Kwani hujui Nyoto?
Hata sasa sijali ni kitu alikuwa anataka nimchukulie.
Umesema alikuwa na Nyoto?
Hapo kwa junction.
Enda uangaliange hizo ng'ombe na kuja. Kwani wewe hujui Nyoto wewe na unasikianga venye amefanyia huku nini?
Toka. Ni nini lady? Umetosheka? Sasa inakuanga hivyo.
Wewe.
Ulikuja huku kwa huyu kijana msumbufu huyu, mlikuwa mnafanya nini hapa kwa nyumba ndani?
Alikuwa amenitia tu maji. Nilikuwa nisikiu tukienda ni.
Maji huku ndani na kuna tanka hapa nje.
Si nilikuwa
Yes.
Ai, yes, Baba Nyoto.
Nini Hapa hata nimesikia kelele nikiwa pale kwa shamba na shida ni nini?
Nini inaendelea hapa? Huyu ni mtoto ule anko yangu alikuwa amekuja kutembea huku.
Oh, huyu.
Kidogo kidogo amepotea, namtafuta, kumbe ni Nyoto amemfungia huku. Nimepata
Nyoto huyu ameingilia wapi? Juu nikitoka hapa, goja Nyoto, nikitoka hapa umeniambia unaenda kulala.
Ah, hapana.
Huyu ameingililia wapi?
Si ndio nilikuwa nimelala, huyu akakuja na akaniambia anataka maji, nikamwambia akuje tu akunywe.
Kwani maji unampatilia kwa nyumba na tanki iko pale?
Sasa si maji yangu inakuwa huko kwa nyumba na mtungi.
Ongeeni ukweli, mlikuwa mnafanya nini huku?
Si ni maji.
Tumekunywa tu maji.
Hata unauangalia
Sasa, Baba Nyoto, acha hii kesi haitaishia hapa. Acha iende kwa chief. Ama haya hapana.
Mzee, angalia.
Unajua huyu ni mtoto wa shule, ako na 16 years.
maji.
Sikatai, najua ni mtoto wa shule lakini watu wanaongeaga wana solve. Sisi ni wazee hatuwezi kosana, si unajua?
Kwanza watuambie wamefanya nini ndio tujue daktari atusaidie. Njoo hii ni mtoto wa shule.
Haya, ni Nyoto kumeendaje? Hebu niambie mambo haraka before ikue
Kumeendaje hapo ndani? Ongea wewe.
Acha niongee, si ati tumefanya nini.
Ama ni babako naona kama
Amekunywa maji, si mimi, ni yeye. Si ndio huyu
Hata nikwambie Nyoto, mimi ni mzee niko na miaka 70. Unasikia? Na sikuzaliwa jana, kwa hivyo haka kitabu najaribu kusoma, mimi niliandika.
Na tunaonanga mbali sana kuliko venye nyinyi mtaona.
So, we msichana amekufanyia nini?
Hakuna kitu amenifanyia, amenipea tu maji.
Unasikia ni maji.
Hakuna cha maji.
Wacha ikifika huko mbele. Aha, wacha ikifika huko mbele, we ni witness.
Tufanye aje? Angalia mzee, hii isikuwe mambo ya police case. Wacha tufanye, unajua palipo na wazee hapaharibikagi neno.
Si ndio?
Si tufanye aje? Si makosa imepata Nyoto. Si huyu tumpatie discipline.
Imepata Nyoto.
Nyoto enda chini.
Ah,
Enda chini.
Hapana mzae, si ni maji. Hapana mzae, si ni maji nimempea. Ni maji nimempea. Mzae, si ni maji.
Wewe kuja hapa. Wewe
Ah, mzae, si ni maji nimempea.
Amka. Amka.
Sasa mzae mnanichapa na ni maji nimempea.
Maji gani? Kuna cha maji.
Ah.
Kuna kitu kilikuwa inaendelea huko. Unasikia Nyoto?
Hakuna.
Haya hiyo story, eh? Nikuone ukitembea na msichana huko. Focus na vitabu, unasikia?
Sawa.
Wanyoto, nani mzee?
Naona tufanye aje?
Tufanye aje? Sio mambo tumemaliza. Si umeona tumempatia discipline ya kutosha.
Tutapata ingine.
Sasa si wacha mimi nitadili naye baadaye.
Mshughulikia ama ni muonge.
Hapana mzae, simwambie aache.
Iko sawa, iko sawa.
Sawa.
Hiyo discipline imetosha. Huo nitamuongelesha baadaye.
Acha nikaongelesha huyo.
Eh, ongelesha huyo.
Wewe, ngoja hapo.
Nyoto. Sasa hii ni mambo gani unataka kuniletea hapa? Shwari shwari Nyoto.
Mzae, si nimekwambia ni maji nilikuwa nampea.
Hakuna maji, hakuna maji. Eh? Hiyo ni mambo gani? Hata kwanza ukamue ng'ombe, hata ukamue ng'ombe. Ng'ombe inakamulia yako saa 6 na uko hapa. Ule kabisa.